Shombo nje anabeba ye kunguru yo, hata nguo za ndani kwa kamba na anuaye. Jamani, huyo kunguru ni matokeo, so kama napenda kudangadanga.
Damu kubwa vipi kwani?
Vipi hiyo nishia mchamba babu.
Kibenteni chako tena. Halo, kibenteni.
Mbona kibenteni? Atuzoea we kaka, akienda akirudi hela, akienda akirudi hela.
Mbona ulivyomchamba? Yule damu kubwa yuko wapi?
Yupo huko.
Sijapenda. Wewe vipi asubuhi asubuhi kumchamba shemeji yako?
Nimemchamba, nimempa ukweli.
Ukweli upi?
Ukweli babu.
Alipokuja hapa amekufuata wewe.
Yaani tukisikia ngongo ngo yeye atafute kazi apate hela.
Anakuchuna wewe, hizo hela amekuomba wewe.
Umenikosha sana rafiki yangu.
Nakosa.
Kweli bibi wangu. Unajua nini? Umeona hiki chumba? Unajua ameingia watu wengi sana humu ndani. Lakini hawajawahi kunipa vitu kama ulivyonipa wewe.
Mimi mtaalamu, yani sio mtaalamu wa kufoji unaojua wewe. Nimefundwa, nimekaa mwezi mmoja kwa makungwi masomo. Yaani mimi sio wa mchezo.
Nakubali na. Unajua nini? Kweli.
Yaani mimi sio shida zangu, yaani sina shombo. Mwenyewe unajua.
Na kweli nakubali wewe na mapenzi. Ila kama jana nilivyokuambia kipindi unakuja, nilikwambia ni mdada mmoja ambaye nilikuwa nakuona kwenye mtandao, lakini kuja kukuona live kuna vitu vingi sana nimepata kwenye upande wako. Hata ukuwa wewe atapata bonge la mtu. Yaani unajua msichana fulani ambao una vitu vingi sana ambao unaweza kumfanyisha mwanaume. Yaani ukampagawisha. Unajua sisi watoto wa kiume tuna vitu hivi. Tukipata mwanamke wa nje kama tunakuwa tumeoa, tunakuwa tunapagawisha sana na vitu kama hivi, tuna sound ndoa zetu. Sasa mtoto mzuri kama wewe, naweza nikakupa siri zangu nyingi sana za maisha yangu.
Mimi mtaalamu, yaani sio mtaalamu wa kufoji unaojua wewe. Nimefundwa, nimekaa mwezi mmoja kwa.
Kweli yani umenikosha, unajua umenikosha. Yaani nilikuwa natamani usiondoke leo wala kesho.
Sawa, ila leo naomba niende nyumbani. Siku nyingine
Damu kubwa nao umezidi.
Kelele hayakuhusu. Amekuomba wewe hela?
Ukweli nimekupa kabisa. Kama bwanako akienda akirudi hela.
Amekuja kukugongea wewe? Hizo hela akapata kwako? Wewe ndio unamhudumia, mimi ndio ninayemhudumia na yule ndio mpenzi wangu. Sitaki.
Akienda tu haya mpe hizo hela.
Sitaki jirudie na hizo kelele mwisho leo. Yule wa kwangu mimi na mimi ndio ninamhudumia, sitaki. Mkiendelea patawashinda huko.
Halo. Mbona kibenteni?
Atupumui ndo kanuna dadako.
Kinamchanganya. Hatari.
Hela zote.
Nyamaze.
ukiwa unanihitaji utanipigia simu nitakuja.
Ni kweli. Ila mimi nilikuwa natamani usiondoke kwa sababu unajua kuna vitu umenifanyisha. Yaani umenipagawisha yani kwenye maisha yangu. Kwa kweli sijawahi kupata mtu kama wewe.
Kweli.
Kweli kabisa.
Sawa, nashukuru.
Nakupenda sana mchumba wangu.
Nakupenda pia.
Kweli. Kweli unafanyaje?
Tupumzike, tutaendelea.
Kweli. Saa ngapi?
Muda wote tu, mimi ni wako.
Unaniambia unataka kuondoka afu unaniambia muda wote. Sasa huoni kama nitakuwa nimepoteza vitu? Unafikiria nini au unawaza nini?
Basi nakuomba kwanza nijifikirie, afu nitakurudishia jibu siku ambayo tutakutana.
Kitu gani na unachowaza? Labda unafikiria nini?
Tu nakuomba nijifikirie.
Kama maisha si umeyaona maisha yangu na unayajua, unakuwa na wasiwasi gani?
Nakuomba tu kwanza nijifikirie, afu nitakurudishia jibu, usiwe na wasiwasi.
Kweli? Lini utanipa hilo jibu? Kwa sababu nataka nifanye haraka nisije nikakukosa. Wewe ni mdada mmoja ambaye ni mzuri sana. Tena sana zaidi ya sana. Unajua kuna madada wanajiuza hapo kati kiweksi ukifika, lakini walivyo hawakufikia hata kidogo. Lakini wewe ni mdada ambaye uko hivi. Sasa mimi nataka haraka sana nikuwahi, nikutolee barua chumbani.
Basi sawa, nimekusikia, nimekuelewa. Hiyo nakuomba kwanza, naomba nijifikirie. Alafu siku ambayo tutakutana nitarudishia jibu.
Kweli. Basi usichelewe kwa hilo kwa sababu natamani sana.
Haya bwana, sasa tunaenda.
Mbona
Mbona nisikia vicheko ndani? Na visoje basi sio kitu gani tena?
Hamna mama, mambo kawaida.
Hamletea umbea mwanangu.
Hamna. Unajua sisi ndio bifu yako tutapata shughuli hapa.
Ah, pale wanangu wiki ijayo nitakwenda kukata vitambaa basi ujue ndio shughuli ishakamilika.
Basi haya tuko pamoja.
Haya wanangu karibuni.
Ah, sisi tunaenda.
Haya mlivyonoga wanangu. Mmependeza nyie.
Tunafaidi na watu na ulisi wetu tunajikatia Dar es Salaam. Tunakula kwa jasho, tunatafuta pesa mjini hapa. Wow. Chumbangu mimi huyo. Hata lilio.
Hakuna cha mapenzi sasa hivi. Nishakuja hapa ndo nishaingia. Yaani ndo sikuelewa hata kidogo hata mara moja yani. Yaani shughuli kesho kutwa. Wewe mpaka leo sikuelewi kwenye kijola, sikuelewi kwenye kitambaa, hata sikuelewi tena kwenye kufunga. Wigi sijaenda kuanzia mpaka sasa hivi. Hata sikuelewi mwanaume wewe bado kabisa.
Kwa hiyo ndo salamu.
Hakuna cha salamu. Yaani dingo kishasimama wima sasa hivi, salamu gani sasa hivi?
Unajua wewe mchumbangu unashindwa kutumia D3 nilizokuwa nazo mimi. Nisikilize mchumbangu. Kuhusu kitambaa na plan B. Ushanielewa, sisi wenye D3. Wale wanapoenda kuchukua vitambaa lazima walete hapa. Mimi nitakubalansia wewe mshono fulani mchumbangu. Yaani huo kibutterfly. Unajua kibutterfly wewe? Yaani ni mshono wa peke yako kwenye jambo. Utawaka. Unaona?
Mimi sio kunichukulia kitambaa kuniunganisha unganisha watu zangu. Dingo mita 2 akati kwenye nusu na robo. Sijui mwamvua mita na robo. Mimi ndio niunganishe mimi kweli?
Sasa leo ni lini? Na shughuli ni lini? Unaona? Kwa hiyo nikimaliza nguo na kiasi kikiingia mchumba wangu, yaani ni today. Unaona bwana? Haupendezi mama ukiwa hivyo bwana.
Lakini sasa sare.
Hivi unajua ukivaa hadi gunia unapendeza. Sare mimi mwenyewe ndo na kusonyea, unaona?
Lakini sare watu ndio mjini ndio kuchukua kitambaa, kijola. Sasa mimi mpaka leo dakika hii sijajua, sijatoa hata senti kule hivyo. Mleto dingo anaenda mjini, dingo leo anaenda mjini kuchukua sare.
Lakini mbona upite vizuri siku hiyo?
Sawa kidogo mashauri yako.
Asante sana. Mimi ndio mambo yanafurahisha sana. Sasa kuna kitu kimoja. Mimi kweli wananunua sana wanawake. Lakini mwanamke wewe nimekuona wa tofauti sana. Yaani sijui kuna vitu gani yaani umenifanyia mpaka umenichanganya.
Unajua kama mtaalamu wa sio mtaalamu wa kufoji.
Yeah.
Yaani hapo nilipokupa nimekupa kidogo.
Ni kweli?
Tukutana siku nyingine. Utafurahi, yaani utafurahi na show.
Kweli? Sasa nisikilize basi. Jana ulikuja umelala siku moja. Ila utapokuja tena unahitaji wiki moja. Kwa sababu mimi nina mapumziko ya kazi. Kwa hiyo nitakaa kama mwezi. Kwa hiyo kama mwezi unataka wiki moja tuje kuenjoy kama tulivyoenjoy jana. Au vipi? Sasa ngoja basi nikupe sako. Mbona hiyo? Mambo mazuri yanataka haraka. Mbona uko na wasiwasi sana? Sababu ishi hapa.
Yes,
Sio 50,000. Sio. Sema nini?
Yote yangu hii.
Hiyo ya kwako. Ila hii ndio hela ambayo tuliagana. Lakini kwa kitu ambacho umenifanyia ndio umenikosha sana kwenye nafsi yangu. Nahitaji urudi tena siku nyingine. Kabisa. Usitetemeke bana. Kawaida tu. Funga vizuri. Angalia, sio akakuibia kwenye magari. Unajua magari?
Unibii, yani
Kuwa timamu. Hii sasa utafanya kama nauli ambayo haihusiani Usiguse huko.
Na hii tena?
Hii utafanya nauli. Ndio. Mimi nahitaji siku nyingine urudi tena. Na nimekupenda sana.
Usijali.
Wewe uko tofauti na wanawake wote ambao nimekutana nao.
Yaani wewe muda wote kujisikia kunipigia una shida na mimi una mimi nakuja simu moja nakuja kama
Simu moja. Basi poa, haina noma. Nakupenda sana.
Bye.
Mai, nisikilize basi. Usiwaze. Mimi nitakukatia hiyo sare na mimi ndo nitaushona, kwa sababu wao wakienda kuchukua sare zao lazima alete hapa. Mimi na imani nitaibaiba kitambaa. Unaona we nyama nyama zako mchumbangu. Jamani, wow. Jamani, nitaiba kitambaa mimi, nitadesign mshono. Tena sasa hivi nitakushonea kibutterfly mke wangu. Yaani ukivaa kwenye shughuli nzima wewe tu ndo unaonekana na kibutterfly chako.
Maana si binti sina nyama. Usiwaze kuhusu sare, ila kuhusu kidusko, yani maokoto. Chumbangu naye TRA bwana.
Hakuna cha TRA mwenzangu. We kila siku nimekusisitiza sana tu kuhusu sare. Sasa inakuwaje nafikiria kesho kutwa ndo jambo lenyewe.
Kuhusu sare wewe hilo niachie mimi. Ila kuhusu kwenye maokoto ndio maana nimekwambia wewe TRA.
Ana nidai, sasa mitunzo watu mimi nitaipata wapi nafikiria yeye? Ana nidai.
Mitunzo mamangu sio swala. Unaona, kuhusu mitunzo sio swala. Kwa sababu hapa nimeambiwa nyumbani hapo leo kuna dalali anakuja. Unaona eh? Kuna dalali anakuja pale nakutana na dada zangu. Kwa kuhusu mitunzo sio swala.
Nauza nyumba.
Wewe. Wewe unalala nini sasa hivi saa ngapi unalala?
Sio sasa ngapi? Nimechoka.
Umechoka nini? Hebu amka tuhesabu maokoto.
Maokoto
Yule tuliadiana naye shilingi ngapi?
yule 30,000. 1, 2, 3, 4, 5.
Yaani leo furu.
Ni hela mingi sana.
Kazi kwako. Hapo chukua shilingi ngapi nenda kanunua t-shirt maana nakuona pola kweli leo.
Leo ni pola mpenzi wangu.
Mimi leo.
Leo ni pola. Mungu leo umeamsha na vimacho vyako vya gololi.
Mimi niachane na habari hizo zote. Mimi nataka sare tu. Hapa naelekea zangu nyumbani. Yaani nikifika nyumbani, ushafunga ofisi yako hii, unitafute uje kuniletea basi na mitunzo.
Basi haina shida. Yeah. Mama, unavyopiga pia unakuwa unapiga taratibu.
Kumbe ofisi.
Kwa sababu hii ndio inatuingizia pesa mama.
Basi fanya hivyo. Maana nakusubiria kama hujafika, lakini mimi niko hapa. Saa 12.
Nakuja.
Kama yani hujafika basi 12 nafika hapa.
Yaani mabichi katoka na mguu wa kushoto, huyu kaingia na mguu wa kulia. Wote wamekuja kuharibu siku yangu. Nimemsema mabichi hapa. Ila kula kwa jasho kweli naiamini ni kula kwa jasho. Nimemsema mablichi hapa na mimi naweza nikatafuta lichi anti kidogo ya kunihudumia. Kwa sababu naona kabisa halo. Oho.
Macho fulani hivi kama changalawe. Sasa siku hizi nakunaga mtoto wa Kikongo. Ngozi inawaka.
Right.
Vimacho vawaka waka.
Right.
Mganga wako wewe fundi.
Bwana.
Umeleta mchezo gani wewe? Mbona hela imeongezeka hivi?
Mchezo gani? Yaani mimi yani mtu wa hatari, yaani kwenye chini ya uvungu nakwambia.
Umembilingisha bilingisha bilingisha bilingisha.
Tumekuja kushukia chini ya uvungu ninapokuambia. Sina shombo, sijarogwa mjini.
Una baya. Na ukifa wewe uozi.
Na sinuki.
Na ukinuka wewe bunju mzima wakai mtu.
Sasa ndio hivyo, kanunua t-shirt jipya uvae na kuona leo pola.
Sasa hapa mke wangu nachukua shilingi 20 hii naenda kuchukua t-shirt mpya ile ya mtu hapa.
Wale wadole wale.
Haya kama umeona basi. Unanikoshaje? Yaani unanikoshaje? Hii 20,000 tunaenda kununua t-shirt. Hii shilingi 10,000 mke wangu, nunua ile lotion inaitwa
Coco Pap.
Coco Papo, nunua ile hii hapa hii na chingi itabaki hii hapa hii. Tule mpaka tusaze.
Tukanunua kuku mzima ninakwambia.
Yaani tule mpaka tusaze. Mke wangu mlango rudi tena. Sawa? Twende ndani mke wangu.
Twende.
Twende ndani. Twende ndani dada.
Ndio beba simu.
Twende mke wangu Nairobi, Kenya, Mombasa, Shinyanga.